Musa akasema, nina ushahidi mama, ukubali usikubali, ushahidi wangu ni huu hapa. Saa hiyo vijana wengi sana wamekufa, saa hiyo watoto wengi sana waliuawa, waliuawa watoto wengi sana. Akabaki Musa, maana yake maji. Akakaa kwenye nyumba za utumwa, akakaa kule Misri kwenye kiti cha Farao. Baadaye akatoka kule. Leo tunamuona Musa akizungumza na Mungu kwenye Kutoka sura ya 3. Tunaona mwito wa Musa. Tayari Musa ameshaanza kutoka kwenye mikono ya Wamisri. Kumbe alipelekwa kule kule kwenda kula mema ya nchi, kukimbia kifo, kwa sababu Waebrania walikuwa wanauawa sana. Kumbe Mungu analo kusudi juu ya maisha ya Musa. Kwenye Kutoka 3 utakuta hapo tayari kuna wito. Wito umeanza wa Musa. Musa anakutana na Mungu uso kwa uso. Kichaka kinawaka moto kikubwa. Kichaka kinawaka moto kikubwa. Huyu mtoto wa kiume, yani ikifika mahali mimi nafikiri tu yani inafika tu mahali tuache ubishi, ule ubishi sana kwa habari ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni fahari sana. Mtoto wa kiume amebeba. Hebu angalieni ule mwito wa nani? Mwito wa Musa. Angalia tu ule mwito wa Musa. Hebu fungua Biblia yako Kutoka 3. Kutoka 3. Kutoka 3 mstari wa 3. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Aliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kichaka. Nimekwambia kila mwanadamu, kila mimi nina malaika wangu, wewe una malaika wako, director wangu hapa ana malaika wake. Yaani kila mtu ana malaika. Kumbe Mungu ili afanye kazi na mwanadamu lazima amtume malaika. Anamvalisha mwili wa mwanadamu. Malaika akashuka, akamwambia, akamzungumzisha Musa. Mwito wake umeshaanza. Kumbuka ametoka kwenye nyumba ya utumwa, ametoka kule kwa Farao. Alivyotoka kule kwa Farao, sasa anakuja kwenye huu mwito. Anaambiwaje? Endelea tu kusoma kwenye sura ya 3 Kutoka, utaona hapo maneno ya Mungu yanasema nini. Unakuta kwamba Musa anaitwa. Musa, Musa, Musa. Anageuka. Anaona kichaka kinawaka moto. Kwa hiyo moja alisikia. Haleluya. Kumbuka kwenye zile klipu zilizopita nilikwambia kwamba mtoto wa kiume ana milango mitano ya ufahamu. Haleluya. Ana milango mitano ya ufahamu. Ni wewe tu mwenyewe umeshindwa kuona uthamani wake, ndio maana hushughuliki naye. Ila ukishashughulika naye hana shida yoyote. Haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu ainuliwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Haleluya. Sasa jambo la kwanza, wakati Musa anaitwa, alisikia kuna sauti iko nyuma yangu inanisemesha nini? Inaniambia nini? Sauti hiyo ni nani? Kwa nini? Jambo la kwanza. Jambo la pili, Musa akageuka. Jambo la pili. Jambo la tatu, Musa akaona kwenye ile milango mitano ya ufahamu ya mtoto wa kiume, akaona kwa macho yake, akaona moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Alivyoona moto unawaka, haikutosha macho yake kuona, akatembea ayaone maajabu ya hayo maono. Akachukua hatua baada ya kugeuka, baada ya kuona kichaka kinaungua moto, akaanza kusogelea. Na aliposogelea pale ili ayaone maono hayo, sauti katoka kwenye kile kichaka kinachowaka moto, akaambiwa hivi, Musa, vua viatu vyako. Viatu ni utayari. Haleluya. Vua viatu vyako, Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Alikuwa na maana gani? Twende pamoja kwenye hili darasa uone kwamba tunapomwacha mtoto wa kiume kwenye mabaya tunapoteza maana kubwa ya kimungu. Tunapokuwa na idadi ya watoto wa kiume wengi mateja, tunapoteza hali ya utukufu wa Mungu. Hatujamzalia shetani watoto, hapana. Hatujamzalia shetani watoto wetu, hapana, hapana. Mama ya Musa asingeweza kusimama kwa zamu yake, uhai wa Musa usingekuwepo. Lakini sasa angalia kwenye huu mwito, Mungu ameona ana milango mitano, nimekwambia ufahamu. Sasa tayari Musa ameshaona kwamba kile kijiti kinawaka moto, akaianza safari, anauelekea kile kijiti kinachowaka moto. Alipofika hapo penye kijiti panapowaka moto, sauti ikamwambia inayotoka kwenye kijiti kinachowaka moto, Musa, Musa, vua viatu, vua viatu. Maana yake ilikuwa nini ya kuvua viatu? Maana yake ilikuwa hii, kiatu ni utayari. Sasa Mungu anataka Musa atoke nini? Atoe nini? Atoe kiatu. Baada ya kutoa Musa kiatu, ili Mungu anachotaka kwenye lile eneo lote pale ni madhabahu ya moto. Haleluya! Mungu yuko pale, amemimina moto wake pale. Kwa sababu ni madhabahu ya moto iko pale, Mungu alikuwa anataka Musa atoe pale kiatu chake, aambatanishe miguu yake iliyobeba utayari, aambatanishe na ile ardhi yenye moto. Hivyo kuanzia kwenye unyayo wake moto uendelee kupanda, moto uendelee kupanda, moto uendelee kupanda, taratibu, kuanzia kwenye unyayo, taratibu mpaka kiunoni, taratibu mpaka kifuani, taratibu mpaka shingoni, taratibu mpaka kichwani. Yani ule moto umjae yeye. Mungu ni moto ulao. Haleluya! Ndiyo maana maisha yangu yote sijawahi ogopaga mtu mchawi, sijawahi kuogopa na siogopi, maadamu ninaye kamanda wa vita. Musa anakutana na kitu cha utamu sana. Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako, amuambatanishe na ile ardhi iliyojaa moto, ili Mungu apenye kuanzia kwenye miguu ule moto. Anamgeuza Musa anakuwa moto, yeye ni miali ya moto. Haleluya! Musa anakuwa moto, amejaa pale utukufu wa kimungu, Roho Mtakatifu yuko pale. Sasa anapogeuzwa kuwa miali ya moto, anavishwa mamlaka mapya, anawekwa moto kuanzia kwenye miguu hadi kwenye unyayo. Alafu baada ya kuvishwa mamlaka ya moto, anaambiwa kwamba nakutuma uende kwa Farao, nakutuma uende kwa Farao. Angalia mwana wa Mungu hapo palivyo patamu, yani amevishwa miali ya moto. Waombaji leo tungeomba roho ya kuvishwa miali ya moto. Leo waombaji tungejua kwamba sisi tuna mamlaka ya kufukuza shetani popote, na tunaomba kwamba miali ya moto, tunajaa miali ya moto na tunaenda kuzimu na kumwambia shetani, tapika watoto wetu. Maisha yako yote ya hapa duniani usisubutu kukata tamaa. Usisubutu mwana wa mfalme Yesu kukata tamaa. Usikate tamaa kabisa. Yuko Mungu anayegeuza tena. USIMKATIE tamaa mtoto wako kabisa. Amebeba kusudi, hujui kesho yake. Kesho yake anaijua Mungu. Ni rais ajaye, ni hakimu ajaye. Utukufu wa Mungu umekaa juu yake. Usiangalie matatizo anayoyapitia sasa hivi mwanao, ikafika mahali ukamkatia tamaa. Ana ndoto. Huyo ni mbeba maono, huyo ni Musa, ana ndoto. Ndoto za mwanao zimeenda wapi? Ndoto za mtoto wako unataka nani akusaidie? Nani akusaidie? Mama yake na Musa alisimama yeye kama yeye akasema, haiwezekani, mwana wangu hatakufa, mwana wangu hatakufa, haiwezekani, haiwezekani. Akamaanisha kutengeneza kisafina kwa mikono yake. Hatimaye Musa anakwenda kuangukia kwenye mikono ya binti Farao. Yote kwa yote, sasa tunasoma mwito wake kwenye hii Kutoka 3. Angalia vile Mungu sasa anaingia kuanzia kwenye miguu, anamtengenezea agano la moto, agano la moto. Sijui kama unanielewa.
Endapo kama kila mmoja akasema kwamba naomba Mungu unipatie agano la moto. Agano la moto ni agano la moto. Ulimuona alishindwa kwenye hiyo vita? Uliona alishindwa? Si aliwatoa wana wa Israeli? Aliwatoa akaondoka nao. Huyo ni mtoto wa kiume amebeba maono. Mtoto wa kiume ni mbeba maono. Mtoto wa kiume ni boma, ni heshima kwenye boma, yani ni boma. Sijui kama unanielewa. Sasa ukiendelea kumwacha mtoto wa kiume anaendelea kudhalilika. Leo Musa tungesoma nini? Tusingeweza kusoma chochote kile, tusingeweza. Kwa hiyo watoto wa kiume wana vita, na kila mtoto wa kiume amebeba hatima, ana hatima, ana hatima. Haleluya, ana hatima na amebeba hatima ya watu wengine. Hakuna mtoto wa kiume ambaye hajabeba hatima ya watu wengine. Hapana, amebeba hatima ya watu wengine. Haleluya, amebeba hatima ya watu wengine. Mikono yake ina watu wengine, eh? Mikono yake ina msichana wa watu ambaye atatoka kule na kule, ataleta uzao kwenye nyumba yake, wataizunguka meza. Haleluya! Mke wake atakuwa kama mzabibu uzao, na watoto wake watakuwa wazuri sana, wataizunguka meza. Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume ni analeta boma, anakuza boma. Haleluya, anakuza boma. Nani amekwambia mkatie tamaa? Hujui kesho ya mtoto wako itakuwaje, hujui kesho yake ikoje, hujui. Na kama hujui kesho yake ikoje, isifike mahali ukasema huyu ni mvuta bangi niache. Hapana, mimi maisha ya kukata tamaa hapana. Yaani hata kama tungeletewa mtoto mbovu kiasi gani, sijawahi kataga tamaa kabisa kabisa. Mimi nasema huyu anafunguliwa kwa jina la Yesu. Huyu anafunguliwa kwa damu ya Yesu. Madam ni mtoto wa kiume ameletwa mahali ambako ni sahihi katika jina la Yesu. Unajua, ukivaa miali ya moto kwenye ulimwengu wa roho, wewe unawakawaka. Kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni mlinzi kuta za Yerusalemu. Haleluya! Tusiwakatie tamaa watoto. Hebu enda na mimi kipengele kinachofuata, ili tuendelee kujifunza pamoja, ili tuendelee kupata hamu. Kwenye hii clip nataka uamke ujue kila mwanamke aliyezaa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ana hatima. Mtoto wa kiume ana hatima. Funika macho yako tuombe. Na tunapoomba haya maombi, ninakusihi sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, usimkatie mwanao. Yaani kuanzia hapa, ukimaliza tu hii clip kuisikiliza, anza kupiga hesabu. Watoto wako wako wapi ya kiume? Kwa nini wanakunywa pombe? Kwa nini kanisani hawaendi? Kwa nini hawana mpango na Mungu? Hiyo damu utadaiwa mikononi mwako. Umeshindwa kuwa mama bora. Upo upo tu. Hiyo damu ya hao watoto ambao umeamua kuacha utadaiwa mikononi mwako. Funika macho yako tuombe. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, asante Bwana kwa kipengele hiki. Wewe umekuwa Ebeneza kwetu. Asante kwa habari ya Musa. Asante kwa sababu Musa ulimvisha miali ya moto. Ninakusihi Bwana wa vita, ninakusihi Elishadai, ninakusihi Adonai, ninakusihi Baba yangu wa mbinguni, ninakusihi chemichemi ya uzima, ninakusihi Alfa na Omega. Tunaomba kuvishwa miali ya moto. Hata huyu mtazamaji wa chaneli hii ya Maombolezo, Bwana, ninaomba umvishe miali ya moto atakaposimama kwa habari ya ukombozi wa maombi ya familia yake, majibu yakatokee. Uwe pamoja na sisi Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen.